Nilisikia Nyako akisema bado ananyeshanga. Ntampachika mimba.
What?
Ntampachika mimba kama hajafika menopause. Amini Nyako aniache. Tutaheshimiana tu kwa kitanda mimi na yeye.
Do you know who you're talking to?
Mwambie hivyo. Mwende mwambie Nyako ye ni size yangu.
You should be ashamed of yourself.
Kwanza ni petite venye napendanga. Yeah. Unajua anashinda akiniita LGBTQ. Unajua kuna mtu anajua kama mimi LGBTQ ama siko LGBTQ. Ndawapruvia na huyo Nyako.
Madness na you dey suffer from.
Nataka kumpachika mimba. Arudi Germany na mimba yangu.
Nakupata. Na nakuona hapo nimekuona.
Ndo aniheshimu.
Usinipandishe hasira.
Nyako aniheshimu. Hatuheshimiani na huyo madam. Niliona ni msafi.
Oh my God.
Mimi napendaga sasa utoto petite hivyo. Utoto matanye toke tunakaa scones hivi. Utoto petite. Ndio madem. Allah. Napendaga madem hivyo. Huyo ndo size yangu. Mwambie aniache, aniache tafadhali aniache. Sataniua nikufe mimi. Nakwambia mimi nimekaa tu nimelala. Napigiwa simu, munaadresiwa na Nyako. Tunaulizana nini na yeye? Andani namuogopa. Kama anarukwanga na akili, apewe ile kadi ya yellow yenye Geoffrey Lola amebeba.
Jesus! Jesus!
You might think mimi ndo nilianzisha hii fight.
Yes.
Guys, I did not start this fight. Guys, when Nyako alihama, immediately alihama kwa hiyo nyumba hiyo mpya. Nyako alianza kuniattack.
Na lie. God have mercy upon us.
Guys, ni Nyako alianzishanga hii fight. Akisema mimi nimemuibia nyota.
What? What did you say?
Akaanza kusema namuibia, nilimuibia nini? Nilimuibia nyota.
Lemon parankui.
No. Hapo ndo fight yangu na Nyako ilianzanga. Ati naendanga kwa mganga Mombasa. Nyako, hii ndo type yangu.
Ndugu yangu.
Hii ndo type yangu.
It shows how stupid you are.
Nyako, wewe si type yangu. Stop addressing me, Nyako. Nyako, you are not my type. Unaona mimi niko na mademo nakaa Maria Esperanza. Wewe unakaa kama hii cartoon.
God forbid.
What are you addressing me for? Nyako, give me a break. Unaona fanana na hiyo cartoon. Ona Big Daddy mnafanana hivi.
My God.
Mimi niko na type.
Funke.
Angalia type zangu zote.
So what are you talking about?
Unaona kadem kangu kanismailia. Abuju buju buju my love.
What?
Abuju buju buju baby.
Hiyo si achievement. Ni stupidity.
Get to know each other with
Ukitaka kujua ni mbaya kuishi bila mzee, uliza wale wa mama hawakuolewa. Wanalala kama panga.
What?
Wanalala kama panga.
God have mercy upon us. Very interesting.
365 days. Unajua kulala kama panga. Kitanda baridi kama unalala na nyoka.
Wazee wameshindwa na mimi. Kuja kutafuta ka kijana kale katanipeleka mbio 100 meters. Niko na pesa, atakula vizuri, atavaa vizuri. Na sichagui ati kijana anafaa aje ana ako aje. My eyes always likes what it sees.
Mama we.
So macho yangu akikupenda, niko na wewe.
Nimeona Guardian nimeshtuka. They look the same.
Come again.
They look the same. Ndio unaambiwanga ukiwa mtu mwishowe mtafanana.
Naona tunaenda kukua watu lalifaki.
Those people, they look alike.
Allah.
They are aging together. Nimeona.
Wengine hapo wamevaa suti wote, nikasema ah. Ni Guardian Angel na he looks 50. Ama ninadanganya?
No.
Alafu niliona Moya naye na kichwa kama kabeji. Maselebu wa Kenya wakuwe tu selebu wa Kenya. I don't want to talk about them.
Look at you. Eh?
Mimi klasi yangu tubaki hapo kwa Obinna. Tunaheshimiana. Saa zingine pia tunakoseana heshima. And Obinna understands me. You know, mimi nikianalyze mtu si ati ninakuchukia. I am telling you the truth. Who dresses Eve Mungai? Mungai ako na knocked knees. Na anavaa nini? Miniskirt.
What?
Nani ana dress Eve Mungai?
Oh my God.
Hey. Mtanishinda na tabia. Bolo ndiye ana dress huo demu.
Yes.
Bolo atapotisha watu wengi sana. Ati fundi ni mmoja.
I can't accept that.
Fundi wa wapi ule?
Mimi nakwambia kama hauna pesa hii Kenya utafanywa madharau na wanadamu. Utakuwa unasikia mwanaume anakupigia simu anakuambia, "Halo. Susan. Niliona ile pesa ulipata pesa ya kulipa nyumba." Naambia, "Oh, ika bado sijapata." Anakwambia panda nduthi kujia. Mimi nakwambia hiyo pesa ukikujia, ile jasho utatoka ni Mungu anajua.
Oh my God.
Kwanza unaitagwa na nduthi na saa ya kurudi unarudi na matatu. Ama anatoroka.
Nani? Naeleza wewe.
Alishaenda anakwambia, "Ah, mimi niliona umelala."
Nikaenda.
Sio kwa ubaya, lakini Nyako ameuliza nini Guardian Angel na Esther Musila? Yaani anasema ati tangu Esther Musila aanze kudate Guardian Angel, Guardian Angel amechapa. Ati anasema Guardian Angel ana appear as if ako na 50 plus years. Si ni violence imeamshwa tu mchana. Mi naona hili Nyako angeendelea tu na kina Mwiti kwa sababu hao ni watu wamezoeana na mambo zao za TikTok. Lakini hii sasa criticism amepeleka kwa Guardian Angel, mi najua itakuwa lethal. Najua comeback lazima itarudishwa. Na hapo lazima kutakuwa na online clashes. Imagine anasema ati Guardian Angel amezeeka. Yaani anajaribu kusema ati Guardian Angel tangu aoe shosho amezeeka. Hivyo ndiyo anasema. Mi nakwambia kataharibika. Wacha Guardian Angel apite pite mtandaoni aone hiyo video. Nyako will not believe. Wacha hii anasema ati Mwiti anampeleka mbio. Na venye Esther Musila anakuanga na comebacks moto moto. Mi nakwambia mneti inaenda kushika. Si tukae tu rada, tungoje tu comment za Esther Musila ama Guardian Angel. 'Cause Nyako hapo ameguza pabaya. Anyway, wacha tungoje reply. Make sure umesubscribe kama kawaida, umelike, umecomment na umeshare. Thank you very much. See you next time.